Utakatifu ni kitu cha muhimu sana.
It is very important.
Ni walazima kwa kila mtu anayetaka kutembea na Mungu.
It is a must for somebody who wants to walk with God.
Linda utakatifu.
Guard your purity or consecration.
Kwa kadri madaraka yanavyoongezeka, ni kwa namna ambavyo unaweza ukaharibikiwa kiutakatifu.
Level of authority that will be added, the level of which your consecration is going to be destroyed.
Na ndio maana watu wote wanaotaka kutembea na Mungu vizuri huwa wanakwepa madaraka.
That is why a lot of people want to walk with God, they actually escape from authority.
Kwa sababu kwenye madaraka kuna urafi, kwenye madaraka kuna ubinafsi, kwenye madaraka kuna vitu vingi.
Greed, selfishness. There's a lot of things.
Watu wengi ambao wanataka kutembea na Mungu kwa muda mrefu watapokea nafasi kwa sababu wamepewa,
For a long time, they will receive positions because they've been given.
lakini hawatazikimbilia kanisani au mahali popote.
They will not run for them or wherever.
Utakatifu pia ni kitu muhimu.
Consecration or purity is very important.
So cha kwanza nimesema nini? Lazima uwe na msimamo katika kweli ya neno la Mungu na kweli ya dhamiri yako.
You have to
Lakini namba mbili nimesema unyenyekevu.
humbleness.
Namba tatu, utatembea na Mungu kwa muda mrefu. That is very important. Utakatifu. Jiepushe na mazingira yanayokupelekea kutenda dhambi.
Restrain from environments that make you to be able to be sinful.
Mazingira yoyote yale yanayokupelekea kutenda dhambi, epukana nayo.
That make you to become sinful. Escape.
Epukana nayo.
Escape them. Avoid them.
Nataka kushinda dhambi ya uzinzi kwenye safari ya utumishi, kuepuka mazingira ya uovu. Mazingira ya uovu ni kama yapi?
What are the environments of sin?
Ni mazingira ambayo unaweza kuwa na mtu wa jinsia tofauti peke yenu,
Where you have only one gender, a different gender, living yourselves.
alafu kwa nasema tumeokoka.
And you say we are born again.
Ni muhimu ufahamu kwamba hamna anayejiamini mbele ya dhambi, hasa ya uzinzi. Kwa maana mababa wote wa kiroho wamezaa watoto.
This is why all of the fathers in the spirit have children.
So usije ukajijaribu.
Do not try yourself.
Wakati tunakuwa, mimi nakumbuka tukaga na timu ya wainjilisti
When I was growing up, we had an evangelistical team of the school evangelistical team.
wale wa shule. Ile timu ilikuwa fire ya maombi.
It was very fiery.
Unajua tulikuwa tunasemaje?
We used to say this.
Sisi hata tulale na mabinti hapo hapo
Even when we sleep with girls in the till morning, there is nothing that will happen.
mpaka asubuhi, hamna kitu kitatokea kabisa. Tulikuwa na huo ujasiri.
We had that boldness.
Of course hatukufanya hivyo, lakini tulikuwa tunasema.
We didn't do it, but we used to say it.
Lakini nataka nikwambie, usijiamini kwenye mazingira ya dhambi.
But I want to tell you, do not believe yourself in the environment of sin.
Waulize watu walioanguka katika dhambi, watakwambia walikuwa wanajiamini kwenye mazingira ya wao peke yao.
Ask people who fail. Environment.
Mazingira yote yale ambayo yanazungumzia yanaweza yakakupa wepesi wa kufanya dhambi, usijirahisishe peke yako.
Do not be in a secluded place alone.
Utaonekana kama mshamba, lakini nitakusaidia.
You'll be looking as though you don't understand, but it will help you.
Sijui unanisikia mtu wa Mungu?
Do you understand?
Usiende kula chakula na mtu wa jinsia tofauti wewe mwenyewe. Guys, let me tell you, never joke with those things. Tunaweza tukaongea hapa kwa kucheka, lakini nataka nikwambie mwisho wake ni aibu mbaya.
We might talk here as laughing, but at the end of it all, it's very shameful.
Simaanishi utende dhambi nyingine, lakini mimi nakwambia dhambi ya uzinzi ni mbaya, kwa sababu inakukausha ukiwa mzima, unatembea unabaki skeleton.
Adultery is very bad. It makes you dry up. You become a skeleton.
Ukiangukia kwenye uzinzi afu kainuka,
When you fall in sin of fornication and then you come back up, lay flat on the altar.
garagara mbele za Mungu. Achana na marehemu wanaotembea na hawajatengeneza.
Leave the people who are already the living dead.
Hili somo nalolifundisha ni la watu wanaotaka kutembea na Mungu,
Whatever I'm teaching you, are people who want to walk with God.
na ndio maana pia tumefanyia madhabahuni.
Exactly.
Lakini pia epuka matendo
Flee from works.
ya kiovu.
Free from evil works.
Nazungumzia utakatifu wa watu wa Mungu. Ili eneo la muhimu ambalo linawasumbua vijana wengi, lika yetu na lika yako pia, na hii hata wazee pia.
There's a lot of young people are actually being destroyed, even old people.
Hii haichagui umri.
This one does not actually decide on age.
Niko na mtu hapa ni shahidi, kulikuwa na mama moja wa miaka 75 na zaidi. Tunamkuta tunapita mahali tulikuwa tumepanga wakati huo anakaa kwenye kikoli na kijana wangu hapa. Alikuwa yanakaa na vijana wa lika letu na bia 2 3. Alafu anamshikashika. Alafu anakaa na
She was staying with young men.
bibi aka bibi kako serious hiyo hivyo vijana wanaenda hapo kwa sababu bibi ni mazao, si wengine atakuwa alikuwa anawapangisha bure. Anakuwa ni kabwana kake kadogo kadogo. So hii dhambi haina umri. Usema wengine ni wazee.
It does not have age.
Na nitazama nasema mtumie.